Hakuna kitu ambacho kwa binadamu hawezi kujizuilia kama hasira. Ndio Qur'ani kanena walkadhimina alghaidha, wenye kuficha hasira. Haikusema asokasirika. Asokasirika ni punda. Punda hakasiriki. Lakini binadamu hukasirika, huzimeza zile hasira. Umekasirika, jizuilie, na hasira zikizidi katawadhe. Na ukiwa umesimama kaa, na ukiwa umekaa lala. Ukiwa na hasira zimepanda kaa, upungua hasira. Ukiona umekaa lala, ukiona umelala simama, hasira huondoka. Innal ghadaba min ash-shaytan, hasira toka na shaitani. Wa inna ash-shaytana khuliqa minan nari, na shaitani ameumbwa kutoka na moto. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, ukiwa na hasira katawadhe. Mtu kasirika, mmoja alikasirika kama mkali, hutoa maneno. Mtume akamwambia, mwambie alete istighfari. Alipokuwa kama kwani mimi nina wazimu? Amwambia Mtume, kwani nina wazimu? Kisha akaleta istighfari, akamwambia Rasulullah nisamehe, nilikuwa nina hasira pale. Amwambia Mtume, kwani nina wazimu mimi? Hakuna sio kasirika. Imam Shafi amesema man istukdhiba falam yaghdab fahuwa himar, mwenye kutia hasira sikasirike punda. Punda mtukane, huna adabu wewe, mwana haramu wewe, huna fadhila, huna nini, basi takuwa hulawisha hata hakutizami kamwe. Mtukane saa mzima, kisha mpakie mzigo ondoke na hana hasira. Waman isturdhiya falam yardha fahuwa jabbar, na ukataka msamaha usisamehe ni jabari. Mtu amekuja ametaka msamaha kwa kutaka msamaha kwa namna ya kosa, sio kudanganya bwana, kama nimekosea nisamehe, kama harfu tashbihi, maana yake hukukosa. Kama nimekosea nisamehe, maana yake sikukosea, ni mawazo yako wewe tu. Mwambie bwana, nimekosa jambo kadhaa, mimi nimefanya jambo kadhaa. Ikiwa ni faragha, mwambie faragha. Ikiwa ni hadharani, mwambie hadharani. Ikiwa ni maandishi, mwambie maandishi. Ikiwa ni idhaa, mwambie kwa idhaa, namna ulipokosa. Basi lazima nayo samehe. Waman atahu akhuhu mutanassilan falam yakbal minhu lam yarid alayhi alhawd, akija ndugu yake atakujivua na lile kosa, na wewe ukawa una hasira hutaki kumsamehe, basi Mtume hana haja nayo, usipite katika birika yake, na kutopita katika birika yake na peponi usiingie. Kwa sababu hiyo safari, muamala na hasira ndio utamjua tabia ya mtu. Ndio katika wa idha ma ghadhibu hum yaghfiruna, wakikasirika, maana yake wakasirika wanasamehe. Hasira iko, na hasira ni kabisa Mtume na jamratun tuqad fi batni, ni kaa linachomeka ndani. Ala tarona ila humrati ainihi, huoni macho yake imekuwa mekundu. Mwenye hasira tu macho yake mekundu kama anatoa cheche hasa. Wewe jaribu mwangalie mwenye hasira, na uko tayari kumwambia lolote yoyote. Mtu akata hasira muache, hata unataka kumzuia pale pale, hata kwambia neno maisha yake hajakwambia, maisha yake hajakwambia. Kwa sababu hiyo Waswahili kwamba hasira hasara, hasira hasara. Ukiwa na hasira sana utapata hasara kubwa. Nabii Allah Musa amejizuia, amekuja na furaha na mbao za maongozo. Akija wana Bani Israeli huabudu ng'ombe, alizitupa wa alqal alwaha, akasahau kama hizi mbao imepewa na Mungu mimi hasa, alitupa zote. Wa akhadha bila sakhihi yajruhu ile, akamshika kichwa cha ndugu yake amvuta na ndevu. Ya ibna umma, hata kwambia kijana cha babangu, kijana cha mamangu, maana mama una imani zaidi. Ya ibna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi, usinishike ndevu zangu na kichwa changu. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israili, mimi nimeogopa sababu ya mimi ndo nimewapambanua bani Israili. Nabii Musa alikasirika, akamvuta ndevu na nywele ndugu yake mkubwa, si ndugu yake mdogo. Na kama ni mdogo angalimtia na makofi hasa. Hasira kitu kibaya sana, waweza kuvunja mji, waweza kufanya ndio hata ndio kile talaqul ghadban. Wanazuoni wengine akasema haipiti, hasira zimempanda kweli kweli, haipiti. Hukmul ghadban haipiti. Kadhi kana hasira kweli kweli hawezi, hafai kuhukumu. Kadhi kana furaha kweli kweli hafai kuhukumu. Maana kana furaha kweli kweli, mmekusamehe, mmekusamehe, tatupa haki zako. Akana hasira, mteni jela huyo, mpige mboko huyo, mwache mpaka awe na mautadili. Akiwa na njaa sana, mletee chakula kadhi kwanza ale. Akihukumu na njaa atakuwa hasikii hukumu. Akiwa na kiu sawa sawa pia, si kwa kadhi ataipandia ndani ya koti ya hukumu, kwa zile infialati zake atoe hukumu.